Na kwa maana hiyo, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimetengua uteuzi wa ma-RPC hao wawili kwa kushindwa ama kukaidi kutekeleza maagizo na kusimamia askari katika kupambana na rushwa ndani ya jeshi la polisi. Na kutokana na hali hiyo, na hizo salamu ziwafikie makamanda wote wa polisi wa mikoa, ma OCD, ma RCO, ma RTO na viongozi wengine, kwamba serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye aliwaahidi wa Tanzania kupambana na rushwa kwa nguvu zake zote, lazima tupambane na rushwa. Na wale viongozi ambao hawako tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kupambana na rushwa na hivyo siku ya siku kutekeleza ilani hii ya CCM, hao lazima wakae pembeni. Hao ni sawa na abiria ambao anayecheki tiketi za abiria kwenye basi anakukuta wewe hujalipa nauli, wewe sio abiria halali, lazima kuteremsha. Tumepata tukio la dhahabu mjini Mwanza kusindikizwa na askari ili wasikamatwe na kupokea rushwa. Nimeona nianze kuchukua hatua kwa viongozi kama hawa. Kwa hivyo mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa kitendo alichokifanya RPC wa mkoa wa Arusha ambaye anaitwa Ramadhani Ng'anzi, na yeye kichwa chake halali yangu kinatafunwa, nimetengua uteuzi wake.